Kizota. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Kizota, na sasa tuwe tayari kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika ile broncho, kwa maana vile vikaratasi vya ratiba za ibada, inaonyesha ni hitimisho la wiki ya Injili, lakini kiuhalisia iko tofauti, kwa maana kwamba kama tunavyojua wiki ya Injili ilikuwa postponed. Kwa hiyo ujumbe wa leo ni ujumbe huru ambao inawezekana usiuone kwenye hizo ratiba za ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na imani kila mtu ana Biblia. Amen. Kama huna Biblia, hebu ona aibu ndani yako. Jifunze kuja na Biblia. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo mmoja anasema, nina hazina ya ajabu, zawadi kutoka kwa Mungu. Sema, I have a wonderful treasure, the gift of God without a measure. We will thrive forever, me, myself and anasema nina hazina ya ajabu, zawadi kutoka kwa Mungu isiyo na kipimo. Anasema we will thrive forever, tutasafiri pamoja, my Bible and I. Anasema Biblia na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo jifunze Biblia iwe ni hazina yako. Amen. Baada ya maneno hayo machache ambayo just to kuvuta tension yako ili uzingatie kitu ambacho kitaenda kutokea. Utanisamee kidogo, sauti yangu haiko vizuri, inakuaruza kwaruza. Neno letu la leo kama jinsi tulivyosomewa katika yale masomo mawili, kwa maana Kumbukumbu la Mambo ya Nyakati wa Pili 7:12 mpaka 15, lakini somo la pili Isaya 55:6 mpaka 7. Na ujumbe au somo letu la leo ni kutafuta uso wa Bwana. Sema kutafuta uso wa Bwana. Kutafuta uso wa Bwana. Yes. Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Amen. Zipo nyakati unaweza ukajikuta katika shida, katika majanga, katika misukosuko mingi sana. Na ndizo nyakati unaweza ukaanza kuingiwa na mawazo kwamba Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Ndizo nyakati ambazo unaweza ukaanza kuwaza kwamba Mungu hayupo, na ukasema kama yupo basi hajaweza kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Si zipo hizo nyakati, lakini hayo yote ni uongo. Unaidanganya nafsi yako. Amen. Unaidanganya nafsi yako. Unatafuta mahali pa kujificha. Unajaribu kumshutumu Mungu na kumwondolea zile sifa, ukisema Mungu hayupo, na kama hayupo basi hajaweza kunisaidia. Ukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 31 mstari wa 17 na 18, nasema ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao watalia, tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, hata waseme siku hiyo, je, kujiliwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayupo kati yetu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ndipo hasira ya Bwana. Mungu anajaribu, anaongea na Musa, anasema hasira yake itawaka, na hao watu mwishoni watasema haya maovu haya magumu yanayotujilia si kwa sababu Mungu hayuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 18 anasema, nami nitaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo. Kwa hiyo hizo nyakati ambazo unaweza ukasema kwamba Mungu hayupo au hayupo, kama yupo basi hajaweza kusaidia, kumbe ni nyakati ambazo Mungu anaficha uso wake. Amen. Mungu kuficha uso wake ni kuondoa uhusika wake katika maisha yako. Amen. Anaacha kujihusisha na wewe. Na Mungu akiacha kujihusisha na wewe, ina maana yuko mbali na wewe. Na hizo ndo nyakati ambazo unaweza mpaka kuanza kukufuru Mungu, ukaanza kuingiwa na mambo mabaya na kuanza kusema mambo mengi. Kwa Biblia inapozungumzia kuhusu kutafuta uso wa Bwana, inamaanisha hatua au hali ya kumtafuta Mungu ili awe karibu nasi, ili awe karibu na wewe. Kutafuta uso wa Bwana ni ile hali ya kutamani, ile hali ya kujihusisha, ile hali ya kuweka juhudi katika kumtafuta Mungu. Kisoma ile Mithali 7:18 kwamba nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mkristo, kama kanisa la Kizota, lazima tuwe na bidii za kumtafuta Mungu. Na hizo bidii zinatoka katika mambo mengi, kumtumikia Mungu, kumtolea sadaka, lakini kuacha uovu. Huwezi ukawa unasema unamtafuta Mungu wakati matendo yako, mienendo yako haimpendezi. Huwezi ukampata, kwa maana yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutafuta uso wa Mungu ni ile hali ya kuweka juhudi, kutamani Mungu awe karibu na wewe, atembee pamoja nawe. Kwa maana amesema katika Isaya 55, 56 ule mstari wa 6 mpaka wa 7, kama ambavyo tumesema kwamba mtafuteni Bwana maana apatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Kwa hiyo Mungu yu karibu nasi. Sema mtu mbaya na aache njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unamtafuta Mungu halafu njia zako ni mbaya, you will never see, hautamuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maisha huko mitaani kuna watu wanajiita watu wabaya, lakini Biblia inasema mtu mbaya na aache uovu. Sasa mtu anajiita mtu mbaya, anajiita mtu mbadi. Sasa atamuona Mungu kweli yule? Au anajiita baba ubaya? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba unafanya mambo mabaya, unafanya uovu. Kwa hiyo huwezi ukamuona Mungu. Lakini katika huo mstari anasema, na mtu asiye haki aache mawazo yake na amrudie Bwana, na naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapatikana, Mungu yupo, ila matendo yetu ndiyo yanatufanya tuhisi kwamba Mungu hayupo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika nyakati ambazo unahisi Mungu amekuacha, kabla hujaanza kumshutumu Mungu amekuacha, wewe ndio useme Mungu nimemuacha, kwa sababu yeye asema mimi nipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kabla ya kuanza kumshutumu Mungu, kabla ya kuanza kumpunguzia uwezo Mungu, lazima uanze kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanze kwako wewe. Lakini tukisoma katika ile Isaya 45 ule mstari wa kwanza mpaka wa pili, Amanteme ukifika mapema unaweza ukasoma ile Isaya.
Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa pili. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake.
Naam.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo ruza.
Alipoparuzika.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma.
Amen. Haya ni maneno ya Mungu kupitia kinywa cha nabii Isaya akimwambia Mfalme Koreshi, lakini ni maneno ambayo yanaishi mpaka leo. Ukisoma huo mstari wa pili, ni ahadi ya Mungu juu ya watu wake, ahadi ya Mungu kwangu, ahadi ya Mungu kwako, ahadi ya Mungu kwa kanisa, ahadi ya Mungu kwa familia yako, ahadi ya Mungu kwa watu wote. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzika, kwa maana kila mahali palipoinuka, kila milima iliyo mbele yako, Mungu anasema nitatangulia, nitaenda kabla wewe hujafika na nitapasawazisha. Anasema nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Hivi vitu vilivyotajwa ni aina ya vikwazo ambavyo unaweza kukutana navyo katika maisha yako. Lakini Mungu anaweka ahadi ya kwamba yuko tayari kwenda mbele na kuondoa hayo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ahadi za Mungu zi wazi. Mungu yuko tayari kutembea pamoja nasi. Lakini kama uwepo wake hauko pamoja nawe, haya hayawezi kutimia. Badala ya yeye kwenda mbele kabla, wewe ndo utaenda. Na haya ambayo yametajwa huku mbele utakutana nayo, matokeo yake utaanza kulaumu, utaanza kulalamika, utaanza kushutumu, utagairi mpaka kuja kanisani, utaanza kujutia mpaka sadaka ambazo umemtolea Mungu, nimetoa bure. Kumbe the reason is not God. Sababu si Mungu, sababu ni wewe. Kwa hiyo unasema hayo maneno kama kutafuta tu namna fulani ya kujifariji, na haiwezi ikanisaidia, haiwezi ikakusaidia, kwa sababu utakuwa hujajua tiba, sababu hasa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ulikuwa ni utangulizi. Sasa kwa haraka haraka sana twende tuangalie mambo mawili katika hili somo letu la kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Bwana. La kwanza, uovu wa mwanadamu humtenga na Mungu. Isaya 59:1 mpaka 2. Isaya 59:1 mpaka 2. Uovu wako, uovu wa kanisa, uovu wa jamii, uovu wa familia, uovu wa mtu mmoja mmoja Unaondoa uhusiano, unaondoa uhusika wa Mungu katika maisha yetu. Sema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuhakikishia kwamba kamwe mkono wa Bwana haujawahi kupunguka na hautapunguka. Asema hata usiweze kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Asema wala sikio lake si zito hata yamewatarudia. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Sikio la Mungu si zito hata lisiweze kusikia. Sasa mstari wa pili anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe maovu, mienendo mibaya, tabia mbaya, matendo yasiyompendeza Mungu ndiyo yanafarakanisha, ndiyo yanaharibu uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kabisa kwamba tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Kwa hiyo unapopita katika hizo nyakati na kuanza kusema hayo maneno, hebu soma hili neno la Mungu. Soma hiyo Isaya 59 mstari wa kwanza. Ukisoma ndio kwamba mkono wa Mungu haujawahi kupunguka, wala sikio lake halijawahi kuwa zito. Kumbe haya yote yanayonipata ni kwa sababu maovu yangu yamenifarakanisha, yameondoa uwepo wa Mungu. Kwa sababu nimetenda dhambi, Mungu amejiondoa kuhusika katika maisha yangu. I have been disconnected. Nimetenganishwa na uhusiano wa Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Hata hataki kusikia. Kwa hiyo utaomba, utagalagala, utatembea huku na huku, utatembea makanisa, utaombewa na wahubiri. Mungu anasema hata hataki kusikia, maana hujaigusa sababu. Utahama kanisa, kumbe bado sababu si kanisa, sababu si uwezo wa watumishi wa Mungu wanaokuombea, sababu si nini, kumbe sababu ni uovu, matendo mabaya yamekutenganisha na Mungu. Anasema hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika huu mstari unaweza kujifunza mambo mawili. La kwanza, Mungu hajawahi kushindwa wala kuwalinda watu wake, wala kupungukiwa kiwango cha kusikia maombi ya watu wake, bali matendo maovu ya hao watu ndiyo yamesababisha yeye kutohusika na maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili katika mstari nasema, bali maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Biblia inashuhudia kuwa dhambi za mwanadamu zinaweza kuficha uso wa Mungu. Ni kama jinsi ambavyo kuna wazazi ambao unakuta wamewakataa watoto wao kwa sababu Wanafanya mambo ya kuwaaibisha. Yaani anasema okay, huyu mtoto nimemzaa, lakini kwa kiwango alichofikia si mtoto wangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Au ni kama jinsi wewe ukipita mahali kwa kuta watu wanaongea mambo mabaya, wanatamka maneno yenye aibu, unaziba masikio. Au unaona mtu kavaa katika namna ya kustaajabisha, unatamani usimwangalie. Ndivyo jinsi Mungu anavyotuangalia. Yaani akiangalia jinsi uovu anavyouona katika dunia, katika jamii, macho yake anafunga. Akisikia kelele za watu wale, lakini akiangalia matendo yake anaziba sikio. Bwana Yesu asifiwe. Anaziba sikio kwa sababu anasikia, anaona uovu uliokithiri. Hivyo anaondoa uhusika wake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kama wewe mzazi ambaye hutamani mtoto wako ambaye umemzaa, umemfundisha, lakini kishafikia kiwango uovu to the maximum, yaani hata kumtambulisha kwamba huyu ni mtoto wangu utamani, kwa sababu kumtambulisha kwake kwako ni aibu. Kwa na Mungu anaona vile vile. Bwana Yesu asifiwe. God sees the same. Mungu anaona vile vile. Haleluya. Jambo la pili, mwanadamu anapojitenga na Mungu hupatwa na magumu. Kwamba unapojitenga na Mungu, kwa sababu kama jinsi ambavyo tumeona hiyo Isaya kwamba lakini uovu, maovu yenu amewafarakanisha na Mungu. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake sasa ni magumu. Turudi kwenye kile kitabu chetu cha Mambo ya Nyakati. Mantebe, ukifika mapema soma ile Nyakati 7:14.
Mambo ya Nyakati 7:14. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, maana kwamba ikiwa watu waliozaliwa na mimi, kama jinsi ambavyo unazaa mtoto unamuita anaitwa fulani bin fulani, ndio maana yake walioitwa, hao watoto waliozaa wanaitwa kwa jina lako,
watajinyenyekesha na kuomba
Wataenda mbele za Mungu wakijuta
na kunitafuta uso
na kutafuta uso wa Bwana.
na kuziacha njia zao mbaya,
Wakati unautafuta uso wa Bwana, Mungu anasema uziache njia zako mbaya.
basi nitasikia toka mbinguni
Basi ukisha utafuta uso wa Bwana na kuziacha hizo dhambi, anasema nitasikia toka mbinguni, kwa maana kwamba maombi yako, kilio chako kitamfikia katika kiti chake cha enzi.
na kuwasamehe dhambi yao
Baada ya hapo anasema atakusamehe dhambi ulizozitenda kwa sababu umejutia.
na kuiponya nchi yao.
Anasema na kuiponya nchi.
Sasa macho yangu yatafunguka
Sasa anasema macho yangu yatafunguka,
na masikio yangu yatasikiliza,
kwa sababu haoni tena huo uovu, hasikii tena sauti za uovu.
na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Na masikio yake yatasikiliza ya watu, sauti za watu waombao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa, ukisoma ule mstari wa 13, hebu rudia mstari wa 13.
Nikizifungua mbingu isiwe mvua.
Anasema nikizifungua, kwa maana kwamba kwa sababu ya uovu zile mbingu zilikuwa anazifunga.
Nitarudia mstari wa 13. Nikizifunga mbingu isiwe mvua,
Anasema kwa sababu ya uovu Mungu atazifunga mbingu zisitoe maji.
tena nikiamuru nzige kula nchi,
Tena ataamuru nzige kula nchi.
au nikiwapelekea watu wangu tauni.
Amen. Haya yote ni Magumu ambayo yanatupata mpaka leo. Ni magumu ambayo yanatupata katika familia zetu, ni magumu ambayo yanatupata kama dunia. Yako mambo mengi yanatokea, majanga, ukame, mafuriko ya ajabu, maporomoko, majanga ya asili. Kumbe ni kwa sababu watu wametenda dhambi. Na pamoja na kutenda dhambi hatutaki kwenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Kwenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu ina maana kwamba unaenda kwa kujutia. Unajua kuna mtu anaweza akawa ametenda dhambi halafu bado ana kiburi. Akiambiwa toba, kuomba msamaha, anaomba kwa kulazimishwa. Lakini Mungu anataka baada ya kuwa tumejua tumetenda dhambi, sasa twende mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Ukikiri mbele za Bwana kwamba Bwana nimekosa, Bwana unisamehe, Bwana unirehemu, moyo wako uwe umevunjika vunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kama kanisa, kama familia, kama jamii, kama nchi, kama dunia yanatokea, ni kwa sababu ni matokeo ya mwanadamu kujitenga na uso wa Bwana. Uso wa Bwana hauko pamoja nasi. Uso wa Bwana hauendi pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. So kwa kama nilivyosema kwamba walioitwa kwa jina, ikiwa watu walioitwa kwa jina, na maana ni watu ambao ni uzaliwa wa Mungu, watajinyenyekesha. Utaenda mbele za Bwana kwa kulia, kwa kukiri. Lakini kutafuta uso wa Bwana, kama nilivyosema, kutamani kurejesha uhusiano wako na Mungu na kumkimbia shetani. Kama ukisoma ile Yakobo 4:8 nasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kanisa, kama familia, Mungu anasema tumkaribie, lakini huwezi ukamkaribia Bwana kama ukiwa na makando kando. Lazima ujikung'ute, lazima ujisafishe, lazima ulie, lazima ujute. Akasema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Watu wenye nia mbili, anawaza kwa shetani, anawaza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ya Mungu yapo na ya shetani yapo, yote ameyabeba. Sasa mtu huyu kama yule ni mtu iko njia panda. Kwa hiyo katika ule mstari wa 15 kama silivyosema kwamba anasema basi macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Hizo habari Mungu alikuwa akimwambia Mfalme Suleimani. Kisoma ni baada ya Mfalme Suleimani kuwa amemaliza kujenga lile kanisa na kulianza kuweka wakifu, akaalika pale watu na nini, walikaa kama nafikiri kama siku 23. Sasa Mungu akamtokea akawa anamwambia haya maneno kwamba ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Lakini neno la Mungu li hai, linadumu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa maana kwamba Daudi akati anaandika hayo maandiko, anamaanisha kwamba uwepo wa Bwana uko pamoja naye. Kwa hiyo anajivunia kwa sababu uwepo wa Bwana unatembea pamoja naye, jicho la Bwana linatembea pamoja naye, mkono wa Bwana uko juu yake. Anasema sitapungukiwa na kitu. Maneno yanafuatia anasemaje? Sisikii.
Yanifariji. Amen. Hebu piga makofi hapo. Yaani huwezi ukaisoma hiyo mistari na kujivunia in the absence of God's presence. Kama uwepo wa Bwana hauko pamoja nawe, huwezi ukajivunia. Hayo yote ambayo Daudi ameandika pale ni udhihirisho wa kwamba uwepo wa Bwana unatembea pamoja naye. Jicho la Bwana linatembea pamoja naye. Anasema nipitapo katika majanga, nipitapo katika nini, anasema sitapungukiwa. Anasema waandaa meza mbele ya maadui zangu, unaweka riziki mbele ya maadui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi. Pasipo uwepo wa Bwana utakuwa unasoma lishetani na kuangalia tu, wewe unasema kabisa hivi, ukimaliza tu kusoma linaingia. Bwana Yesu asifiwe. Utajivunia hayo maneno na yatafanyika kama uso wa Bwana uko pamoja nao. Kumbukumbu la Torati 31:17. Torati, mchana ukifika mapema soma Torati 31:17.
Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa
Wa 17 na 18.
Neno la Mungu linasema, ndipo hasira yangu itakapokuwa juu yako siku hiyo, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao wataliwa tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, hata waseme siku hiyo, je, kujiliwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayupo kati yetu? Nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo, kwa maovu yote waliofanya, kwa kuigeukia hiyo miungu mingine.
Amen. Huo mstari 17, haya maneno ya mbele anasema tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, na maana mambo yote magumu yatakuwa juu yao. Anasema hata waseme siku hiyo, je, kujiliwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayupo kati yetu? Yaani magumu, Mungu anasema yatawapata magumu, patakuwa na mfululizo wa mateso, mambo magumu mpaka washtuke wasema, hivi haya mambo kutupata si kwa sababu Mungu hayupo kati yetu? Tafasiri yake ni kwamba kumbe kama Mungu angekuwa kati yao haya magumu yasingewapata. 18 anasema kwamba nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo, kwa maovu yote waliofanya, kwa kuigeukia hiyo miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuigeukia hiyo miungu mingine kwa maana kwamba kuanza kuiabudu miungu mingine, kuanza kufanya ibada kwa miungu mingine, kuanza kuacha kutomtegemea Mungu na kuanza kutegemea miungu mingine. Kwa Mungu anasema nitawaficha uso wangu. Sasa yeye Mungu anasema kwamba nitawaficha uso wangu, lakini matokeo yake sasa, yeye anaficha tu uso wake, lakini matokeo ya kuficha uso wake sasa ni makubwa kuliko kile kitendo cha yeye kuficha uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa kuhitimisha, nikasema kwamba kutafuta uso wa Bwana ni jambo la kila siku kwa Mkristo, maana katika hali ya kawaida kila siku mwanadamu anatenda dhambi. Kwa hiyo kutafuta uso wa Bwana ili Zaburi 23 iwe hai, ili Zaburi 23 iwe na matokeo, ili watu wakushuhudie kwamba Zaburi 23 inaishi pamoja nao, lazima uwe na juhudi, kama ile Mithali 8:17 sema, nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Sema mwanadamu kila siku anatenda dhambi, kwa sababu kutenda dhambi kunasababisha kuanguka katika uovu, na uovu unafarakanisha, uovu unaharibu mahusiano yetu na Mungu, na mahusiano yetu na Mungu akisha